Oya, yule pale kashafuata. E bwana, Baba Levo tulikuwa tunamuona akiwa na Shilole. Baba Levo na Shilole. Baba Levo na Shilole tukiwa tunawaona wakiwa wameingia pamoja bwana. Inasemekana kama Baba Levo anakula kale, ananyemelea nyemelea bwana Shilole bwana. Mwenyewe anakuambia kwamba Shilole ni dada yake ambaye anamheshimu sana, lakini wapo watu wengine ambao wanasema kama ukaribu wa Baba Levo na Shilole kama unawapa wasiwasi hivi, hawaelewi kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Na leo tunaona kwamba kwenye siku hii muhimu kabisa ya Zuchu tunamuona Baba akiwa zidi kuwa moto sana, mambo ni moto sana, na maswali yatazidi kuwa mengi sana kwa maswali yatazidi kuwa mengi sana kwa watu ambao wanamfuatilia Baba Levo na Shilole. Kuna kitu gani ambacho watu hawakijui bwana? Ama Uchebe ndio mtu ambaye amesababisha vitu fulani ambavyo Baba Levo amesababisha mambo fulani yasiyo kwa Uchebe ama vipi? Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni mulwa. Sawa kabisa. Baba Levo na Shilole wamependezana, lakini mheshimiwa diwani na dada yetu ambaye bwana anapigia chakula safi kabisa. Pengine labda ikiwa hivi mheshimiwa diwani akimsogeza Uchebe akikaa yeye pale, pengine mambo yanaweza akawa safi kabisa, au sio mzee?
Kama kawaida.
Bwana, umeonaje kwanza Shilole na Baba Levo kuingia pamoja?
Bwana amedamshi afu yani ile yani da amependeza kifupi yani. Sijategemea kama ataingia na mtu kama yule yani. Nijua ataingia peke yake nini, lakini alipoingia na Baba Levo imetaka mandhari fulani hivi.
Baba Levo kapiga moja kali sana, lakini Shilole naye kapiga ni kama harusi hivi, kama anaenda kuoana hivi.
Yani da mazingira yale unaweza ukasema yani ile bwana anachukua mzigo. Sema si unajua ile.
Lakini inasemekana kama kuna sirisiri fulani ambayo watu wanasema labda Baba Levo ni chawa wa Shilole, lakini wengine wanasema kwamba ile bifu la Uchebe labda kumpiga Shilole Baba Levo kasababisha bwana, kumbe anapitia mlango wa nyuma bwana, anamzunguluka Uchebe.
Kila chenye chanzo hakikosi kiwa na kisa. Inawezekana ikawa hivyo ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa kweli Baba Levo anapita.
Inawezekana. Kwa nini mtu hawezi kukupiga tu hivi bila kosa? Lazima awe na sababu. Hawezi mtu kukupiga bila sababu.
Kwa hiyo Uchebe atakuwa anazungulukwa hivi.
Inawezekana bwana. Mwenye kisukari sina kula nyama. Ndio hivyo.
E bwana, tuko Mlimani City. Hao ni moja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa akiwa tunapiga nao story kutokana na vitu ambavyo vinaendelea hapa Mlimani City. Kama unavyoona kwamba Baba Levo na Shilole wameingia pamoja bwana, wakiwa wamependeza sana bwana. Kila mtu akiwa anaona mbona hivi, mbona Shilole hajaja na Uchebe, amekuja na Baba Levo. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho watu hawakijui kwa watu hao wawili? Sasa mambo yanazidi kwenda hivyo, lakini ili mradi upate update nyingi zaidi, zidi kukaa hapa ndani ya Top Level Tz na PTV Tanzania anytime. Mimi nijue kama Ngovi Zidoni, mnyama mkali Steven Ngovi. Asante.
Kweli. Yeah, okay. Anazungumza yale ambayo anayapenda kutoka kwa Zuchu na kile ambacho anatamani kukiona ndani ya show ya Zuchu. Kwa hiyo ni mambo tofauti tofauti.
Washa receiver. Baba Levo na Shilole ndo hao bwana, wamekuja kuwasalimia mashabiki zao. Bwana, unaonaje hapa Shilole na Baba Levo wamependeza kweli kweli. Yani wanafaa kabisa. Yani Baba Levo jamani, kusema kweli amependeza sana na Shilole. Yani ona alivyomshika pale. Yani amemshika lile hatari sana. Yani mambo ni moto kweli kweli. Akiwa Uchebe kashachukuliwa, Uchebe kapokonywa tayari, Baba Levo amekamata. Baba Levo anapata mzigo. Mambo wakiwa na furaha nyingi sana. Furaha nyingi sana. Baba Levo na Shilole, mambo ni moto, mambo ni moto. Labda kauchebe bwana ka hatari sana. Oya, zinatosha.